Upelelezi wa kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha wa shilingi bilioni 309 inayomkabili mmiliki wa IPTL Harbinder Sethi na mfanyabiashara James Rugemarila katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu bado haujakamilika. Hayo yameelezwa na mwendesha mashtaka wa Takukuru Leornad Swai mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi. Swai ameiomba mahakama hiyo iahirishe kesi hiyo hadi tarehe nyingine kwa sababu upelelezi bado haujakamilika. Kutokana na hoja hiyo, wakili wa utetezi Michael Ngalo aliomba mahakama waeleze upelelezi umefikia wapi ili wajue kipi kinaendelea. Hata hivyo, wakili wa serikali mwandamizi Mutalenyo Kishenyi ameiomba mahakama kutoruhusu swala la ugonjwa wa washtakiwa kusemwa mahakamani kwani hilo ni swala la kitaaluma zaidi, yaani kitabibu. Amedai masuala ya ugonjwa ni ya mtu binafsi, linapaswa kujadiliwa nje ya mahakama isipokuwa pale tu mahakama inapotakiwa kutoa amri na si vinginevyo. Baada ya kueleza hayo, hakimu Shaidi ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 2 mwaka 2018. Kwa pamoja washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi, utakatishaji fedha na kusababisha serikali hasara ya shilingi bilioni 309. Ni habari kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi, kaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.